Watu watano wa familia moja wakazi wa kitongoji cha Magulio, kijiji na kata ya Kamsisi, tarafa ya Inyonga, wilaya ya Mlele, mkoa wa Katavi, wamefariki dunia baada ya kupigwa na radi iliyoambatana na mvua kubwa iliyokuwa ikinyesha. Kamanda wa polisi mkoa wa Katavi, kamishina msaidizi wa polisi Ali Makame Hamadi amesema tukio hilo limetokea Machi 2 mwaka 2022 majira ya saa 4 usiku, ambapo familia hiyo wote walikuwa wamelala katika chumba kimoja. Katika tukio jingine linalofanana na hilo, watu wawili wanaofahamika kwa majina ya Fainesi Mhina miaka 37 na Elizabeth Nyandwi umri wa miaka 13 ambaye ni mwanafunzi wa darasa la 6 shule ya msingi Mlibanzi wamefariki dunia baada ya kupigwa na radi wakiwa shambani wanalima.
Watu watano wote wa familia moja ambao majina yao ni Masalu Sengule miaka 32, mkulima Mkristo, ambaye huyu ni baba mwenye nyumba, na wa pili ni Muri Shija miaka 25, Msukuma Mkristo, ambaye huyu ni mama mwenye nyumba. Watatu ni Mkia Masalu miaka 7, ambaye pia ni mtoto wa hao marehemu wawili, na wanne ni Vumi Masalu, na watano ni Mariam Masalu ambaye umri wake ni miezi 5. Familia hii ya watu watano wote walifariki papo hapo baada ya kupigwa na radi ambayo ilisababisha mbali ya kuwaua wao, lakini hata ile nyumba na yenyewe iliungua moto yote na vitu vyote vilivyokuwa ndani. Na radi hiyo haikuishia hapo, baadaye ilikwenda ikatandika mti mmoja uliokuwa nyuma ya hiyo nyumba. Kwa hivyo haya ni maafa yaliyoikumba hiyo familia iliyokuwa na watu watano, wote baba, mama na watoto wao watatu. Miili ya marehemu imefanyiwa uchunguzi na kisha kukabidhiwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Mbali ya tukio hilo, ambapo mnamo tarehe 28 mwezi wa pili majira ya saa 9 za jioni huko katika kijiji cha Mlibanzi, kata ya Ipwaga, tarafa ya Kabungo, wilaya ya Tanganyika, mkoa wa Katavi, watu wawili wanaofahamika kwa majina ya Fines Mihani Mhutu miaka 37, mkulima mkazi wa kijiji cha Mlibanzi, pamoja na huyo Elizabeth Nyandwe ambaye pia ni Mhutu, umri wa miaka 13, mwanafunzi darasa la 6 shule ya msingi Mlibanzi, walifariki dunia papo hapo baada ya kupigwa na radi wakiwa katika shughuli za ukulima kwenye mashamba yao. Miili yote ya marehemu hao mara baada ya tukio hilo ilipelekwa hospitali ya rufaa ya mkoa, wakafanyiwa uchunguzi na kukabidhiwa ndugu kwa ajili ya taratibu za mazishi. Aidha, niwakumbushe wananchi katika kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha kujiepusha kukaa katika maeneo hatarishi kama vile chini ya miti mikubwa ili kuweza kujiepusha na madhara ya mvua, hasa hizi ambazo zimeambatana na upepo mkali, lakini pia na maradi yanayoshambulia mara kwa mara.